Mimi Alamin Somo ni mwana habari.
Kutoka katikati mwa jiji la Mombasa, huu ni Mpasho wa Radio Salam.
Wakazi wa Old Town wanalalamikia kufungiwa wakati huu wa korona. Waziri Mutahi Kagwe asema idadi yazidi kuwa nyingi. Na katika rubaa za kimataifa, Uitaliano na Uspanyola wanaongoza katika bara Ulaya kwenye maambukizi ya korona. Hujambo popote pale ulipo, karibu katika Mpasho wa Radio Salam. Jina langu ni Alamin Somo. Mimi Alamin Somo ni mwandishi wa vitabu, ni mwelewa, nimeweza kuandika vitabu tofauti tofauti nikishirikiana na maprofesa tofauti tofauti. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, kwa ndugu zangu wa Kristo, habari zenu. Kwa majina anaitwa Alamin Somo. Alamin Somo nagombea kiti cha useneta katika kaunti ya Mombasa, hivyo naomba kura yako ifikapo tarehe 9 mwezi ujao, ambapo maseneta tuko 12. Jina langu litakuwa la chini la mwisho kabisa. Kwa hivyo ukinisahau Alamin Somo, usisahau kumwangalia yule wa mwisho wa 12 ndiye uweze kumpa kura yako. Na kukumbusha, Alamin Somo nilikuwa mwanahabari mimi, ambapo nimekuwa mwanahabari zaidi ya miaka 10. Katika hii tathnia ya wanahabari nimeweza kupata matatizo tofauti tofauti, nimeweza kupata vilio tofauti tofauti, ambapo nimeweza kuvishughulikia nilivyoviweza, ambapo sikuviweza sasa hivi ndo nimeweza kuamua kusimama. Kando na mwanahabari, mimi pia ni mtunzi, nimeweza kutunga vitabu. Kuna kitabu hiki cha kwanza ambacho nimeweza kukitunga, Malenga Mombasa. Hii ni sura yangu. Hiki nilikitunga 2010. Mwaka wa 2010 ndo niliweza kukitunga kitabu hiki. Baada ya kitabu hiki kuna kitabu kingine ambacho nimeweza kukitunga, Sauti ya Shangwe. Kitabu hiki kiliwahi kutumiwa wakati wa nyuma na Profesa Raya kwa wale wanaochukua masters kwenye masuala ya ushairi. Nimekitunga mimi, almarhum Profesa Nabahani na Dr. Ahmad Hussein aliyoko nchini Ujerumani. Profesa Nabahani, Mungu amweke pema, na Dr. Ahmad Hussein. Tulikitunga watu watatu, mimi huyu hapa, Profesa Nabahani na Dr. Ahmad Hussein. Kitabu hiki kinaitwa Sauti ya Shangwe, ni kitabu kizuri sana, kiliwahi kutumiwa na wanaofanya masters kwenye masuala na Kiswahili. Tukiachana na hiki, nimetunga pia kitabu kingine Ambari. Hiki tumetunga mimi, almarhum Profesa Marjan aliyekuwa pia Ujerumani. Huyu ni Hamis Darwesh, yuko Radio China, yuko China, na huyu ni mwalimu Shaban anafundisha hapa hapa nchini Mombasa. Pia kitabu hiki kinatumika katika baadhi ya shule za masekondari kwenye masuala ya ushairi. Kitabu kingine pia ni Biladi. Biladi ni kitabu nimekitunga mimi peke yangu, mtunzi ni Alamin Somo. Hiki kimeweza kuhaririwa na Dr. Gikambi ambaye yuko katika Methodist University. Aliweza kukihariri hichi kitabu kinachotambulika kama Biladi. Yote 9 10, tukiachana hii nimeweza kutunga riwaya novel hizi, nimeweza kutunga riwaya tofauti tofauti, nimeweza kutunga tamthilia. Kiufupi mimi ni mtunzi. Tukiachana na swala la utunzi, mimi pia ni mwanamichezo, nimeweza kuwa mwanamichezo. Kwa hivyo unapomchagua Seneta Alamin, ujue unamchagua mwanahabari, unamchagua mwalimu, mimi ni mwalimu, unamchagua mtunzi, unamchagua mwanamichezo. Seneta mimi niko na tajriba tofauti tofauti. Kwa hivyo mimi nastahiki kupewa hunu mji kwa sababu ni mtu ambaye nimebobea nyanja tofauti tofauti, ni mtu ambaye naelewa, ni mtu ambaye naweza kuhakikisha wakazi watapewa service zao, Mungu akitujalia uhai na uzima. Na tukiachana na hilo pia ni mtu ambaye nitahakikisha angalau pia katika jamii kuileta pamoja kupitia kwa wazee wetu, ile hadhi ya Mombasa tuirudishe vile ilivyokuwa. Mombasa imebadilika sahihi kwa kushirikiana na wazee wa hunu mji. Inshallah naamini nikipewa hunu seneta, inshallah tutairudishia hadhi yake, iwe iko katika hadhi ya heshima, ustaarabu, iwe iko katika hadhi ya Mombasa ile ya 90s. Kwa hivyo nakukumbusha mwezi ujao tarehe 9, na kuomba na kunyenyekea na kusisitiza kwa ndugu zangu wa pwani na wa bara, nyote nawaomba tarehe 9 mpigieni kura kwenye upande wa seneta Alamin Somo, seneta ambaye hayuko chini ya fadhila ya mtu yoyote, seneta ambaye yuko peke yake. Sehemu yoyote utakayemwona unamwona peke yake, kwa sababu hayuko fadhila ya mtu yoyote na hataki kukontroliwa. Inshallah, asanteni na Mungu awabariki.
Mimi Alamin Siwa Somo nagombea kiti cha useneta katika kaunti ya Mombasa kwa tiketi ya mgombea huru. Naomba kura zenu wana Mombasa, wake kwa waume, wakubwa kwa wadogo, jamii wanaoishi na ulemavu, ili tuweze kushirikiana katika usimamizi na uangalizi wa rasilimali zetu. Kwa ushirikiano wetu sote tutafaulu. Idhamini kura yako kwa Alamin.